Aristides Fratel Mdaku, Mheshimiwa Gati Chomete atafuata, Mheshimiwa Kangi Afsad Lugola ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Maji ya mwaka 2026/2027. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema zake, lakini pia kwa nafasi ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika taifa letu, lakini pia kuendelea kuwa rais wa maono kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayoifanya, anatuwakilisha vyema upande wa serikali, lakini pia na kazi nzuri anayoifanya ya ziara anayozunguka katika mikoa yote Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi ya kipekee napenda kumpongeza sana Waziri wa Maji kakaangu Jumaa Aweso, naibu wake Mheshimiwa Kundo Mathew, pamoja na dadangu Mwajuma Waziri na timu nzima ya watendaji wa Wizara ya Maji kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha sekta ya maji iko vizuri na kumtua ndoo mwanamke kichwani. Lakini pia nimpongeze kaka Kirita, injinia wa RUWASA, kwa kutusaidia watu wa Malinyi kwa kushirikiana na mhandisi wa mkoa Injinia Lutonja wa RUWASA mkoa wa Morogoro, lakini pia na mhandisi wangu wa RUWASA wilaya ya Malinyi kakaangu Marco Chogelo. Kwa kweli niwashukuru sana kwa sababu jimbo la Malinyi ni jimbo lenye changamoto ya maji, lakini wamejitahidi kadri walivyoweza kuhakikisha Malinyi inakaa vizuri na watu wanapata maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchangia bajeti ya Wizara ya Maji. Mchango wangu mkubwa nimeutoa kwa njia ya maandishi, lakini hapa leo mimi napenda kuongelea tu kuhusu jimbo langu la Malinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji kwa kutupa miradi katika wilaya yetu ya Malinyi. Zaidi ya bilioni 1 na milioni 100 zinakwenda kutekeleza miradi katika maeneo ya Malinyi, Yohanja, Biro, Misegesi, Mbalinyi pamoja na Kilosampepo. Mimi kwa kweli nasema asanteni sana, nashukuru sana kwa sababu Malinyi tumekumbwa na changamoto nyingi kubwa, ukiacha ya mafuriko ambayo pia na yale mabwawa yetu yanaharibika, lakini serikali imetuangalia kwa jicho la huruma na inakwenda kutekeleza miradi hii. Hii miradi ilikuwa imekwama, lakini sasa serikali nadhani inatoa fedha kuhakikisha miradi hii inakwenda kukamilika na inakwenda kutekelezeka. Mimi nina imani kubwa sana na Mheshimiwa Aweso na timu yake, na nitawapa ushirikiano mkubwa kuhakikisha hii miradi inakwenda kukamilika ili adha ya maji katika wilaya ya Malinyi iweze kuondoka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya miradi hii iliyotajwa katika bajeti ya Wizara ya Maji ya mwaka huu, lakini bado Malinyi tuna changamoto ya miradi miwili ambayo ni michakavu sana, ikiwa ni mradi wa maji tiririka wa Mtimbira ulijengwa miaka 80 iliyopita na ilijengwa wakati huo ilikuwa inahudumia watu 12,000, lakini sasa hivi inahudumia wananchi 72,000. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iangalie uwezekano wa kwenda kukarabati mradi huu, itoe fedha ili mradi huu nao uende ukakamilike, ufanyiwe ukarabati wa upanuzi wa miundombinu yake, matenki pamoja na mabomba. Lakini pia na mradi wa Itete nao pia ni mradi wa maji ya mserereko, lakini pia nao ni chakavu kama ulivyokuwa mradi wa Mtimbira. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tuna uhaba wa maji katika vitongoji vya pembezoni mwa maeneo ya Madega, Njasa, Lumbanga, Mkanga, Butu pamoja na Shinyanga. Nilikuwa ninaomba maeneo haya pia ikiwezekana yaweze kupatiwa maji ya visima virefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Malinyi hatuna changamoto ya vyanzo vya maji. Tuna vyanzo vya maji vya kutosha vya mito pamoja na mabwawa, lakini tumekuwa hatupati yale maji safi na salama. Japo licha ya wizara kujitahidi na RUWASA kujitahidi, dadangu Mwajuma aliniambia siku moja, "Mheshimiwa mbunge, tena kwenu Malinyi mbona mnapata maji safi na salama mazuri kabisa." Katika wilaya zote mkoa wa Morogoro, Malinyi tumejitahidi kuleta huduma hii.
Ni kweli kabisa, namshukuru sana, lakini bado hayatoshelezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba wizara iangalie kwa jicho la huruma hii miradi ya visima pamoja na hii miradi michakavu, ukienda kukamilika itahudumia watu wengi sana wa wilaya ya Malinyi, na wao pia wataishukuru serikali yao kwa kuwajali na kuwapa maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja.